Awalan, jambo la kwanza ambalo litakwenda kutengeneza familia yako na familia yangu, i'lam, jua baba mwenye nyumba, jua wewe mwanamume, anna taamulaka fi baitika ibadatun tataqarrabu biha ila Allah, hakika lile jambo la kuishi na familia yako kwenye nyumba yako, kumbuka hiyo ni ibada ya kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mume ndani ya nyumba, wewe baba ndani ya nyumba, kule kuishi na familia yako, na maanisha kuishi na mke wako na kuishi na watoto wako, hii ni ibada ambayo inakuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ahsanta ujirta, ukiifanyia wema familia yako, ikawa unaitazama, unaiangalia, unaihudumia kama alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyokuamuru Allah jalla fi ula ndani ya kitabu chake, basi utakwenda kulipwa katika ulimwengu huu na kesho akhira. Wa in asaata husibta, lakini ukifanya mabaya, ukafanya machafu, ikawa unaiangaisha familia yako, ikawa unaitesa familia yako, ikawa watu wa nje wanafurahi kwa kula pesa zako, ikawa watu wa nje wanaona raha kwa kuwahudumia, lakini familia yako inateseka, haina sehemu nzuri ya kuishi, familia yako inahangaika, haili chakula kizuri, familia yako inahangaika, haivai mavazi mazuri, husibta. Hii ni hisabu ambayo unahesabiwa nayo yaumal qiyamati tusalu amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mimi na wewe tutakwenda kuulizwa, kwa nini hatukuifanyia haki? Kwa nini hakuna ambaye miongoni mwenu ameitendea wema na ihsani familia yake? Innaka mutalabun min Allahi biwiqayati ahlika an-nara, hakika unatakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala uweze kuinusuru familia yako kutokamana na moto wa Jahannam. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na muiokoe familia yenu na moto wa Jahannam. Waquduha an-nasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu ambao ni sisi, walhijara, na yale mawe ambayo tunayashuhudia ndiyo yatakuwa ni miongoni mwa kuni ndani ya moto wa Jahannam. Kaangalie Suratu Tahrimi aya nambari 6. Innaka mutalabun biiqamatihim ala salati, hakika baba mwenye nyumba umeamrishwa na Allah jalla fi ulah uisimamishe familia yako iwe itaweza kutekeleza swala tano. Wa hadha yashmalu kulla ma yataallaqu biha min taharatin wa shurutin la tasihu illa biha. Na hili jambo la kuiamrisha familia yako itekeleze ibada ya swala, ndani yake inaingia kuwafundisha jambo la usafi, jambo la tahara, na kila jambo ambalo litapelekea kuto kukubalika sala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunapata na kuona ya kwamba kila baba kwenye familia, kila baba kwenye nyumba yake anatakiwa asimame imara, familia yake iweze kuisoma dini ili iweze kuifahamu ibada ya sala inaswaliwa vipi, yapi nikiyafanya sala inakubalika na yapi nisipoyafanya sala haikubaliki. Lakini maal asafi shadid, leo kila mzazi ana focus na maisha ya dunia. Ukimwangalia baba kama amesoma ni daktari, Anapambana kumkazania mwanawe ili na yeye aje awe mrithi wake. Maana yake daktari yule akiondoka kwenye nyumba ile, na maanisha amekufa, mtoto wake mkubwa ili arithi kazi ya baba yake, na yeye anamtaka awe daktari, hata kama mtoto hataki. Baba yule anasimama imara, anampeleka mbio mwanawe, anamuadhibu mwanawe, lengo aende kwa wakati katika upande wa shule, ili awe mtoto ambaye atarithi cheo chake cha udaktari. Na yule ambaye hata hakusoma shule au yule ambaye ameishilia madarasa ya chini katika upande wa shule, hajui hata thamani ya shule, utamuona akimwambia mwanawe, mwanangu mimi baba yako, mwanangu mimi mama yako, sikusoma shule, leo ndo maisha unayoyaona haya ambayo tunayoyaishi. Nahitaji mwanangu usome kwa bidii ili uje uwe mkombozi wa familia yako kama hii. Lakini huwezi kumuona mzazi wa kiume, huwezi kumuona mzazi wa kike anapambana na mwanawe ili mwanawe aijue dini yake ambayo itamsaidia katika dunia na kesho akhera. Huwezi kuona kwa mzazi kama huyo, na lau kama utawaona wazazi hao ni wachache, tena wachache sana katika jamii. Kwa hiyo ndani ya hili jambo la kuamrisha familia yako waitekeleze ibada ya sala inavyotakiwa, ni lazima familia yako ijue mambo ambayo yanahusiana na mambo ya sala. Kasalatiha fil waqti, kama mfano familia yako inatakiwa iswali kwa wakati ambao ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, muru abanaakum bisalati li sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu waitekeleze ibada ya sala wakiwa wamefika umri wa miaka 7. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa amri, anatoa jukumu kwa ummati Muhammad, na ni kwa wale ambao ni wazazi wa kiume, kwa sababu Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, ya kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Sisi wanaume ndio tunatakiwa tuimarishe majumba yetu, na itasikitisha sana ikiwa ndani ya nyumba mama mke ndiye mwenye kuiongoza nyumba ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hauwezi kufaulu umma ikiwa utaongozwa na mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mwito, muru abanaakum bisalati, waamrisheni watoto wenu waitekeleze ibada ya sala, li sab'i sinin, wanapofika umri wa miaka 7. Kwa nini miaka 7? Ni kwa sababu yule mtoto katika umri huo tayari ni mumayiz, anaweza kujua hili ni zuri na hili ni baya. Wakati huu ikiwa unampa mazoezi yule mtoto, anaelewa kile ambacho unachompa mazoezi, anaelewa ya kwamba hili ninalofundishwa lina faida gani katika dunia na kesho akhera. Samaki mkunje angali mbichi. Yule samaki unatakiwa umkunje ikiwa bado ni mbichi, hajakauka, kwa sababu akiwa mbichi unaweza kumpeleka unavyotaka yule samaki, ukamweka kila aina ya staili unavyotaka. Lakini samaki yule ukimsubiria akauke, ina maana utakapojaribu kumkunja samaki yule utamvunja. Maana yake mtoto wako usipompa mazoezi ya ibada ya sala akiwa bado na umri wa miaka 7, ukasubiri awe mkubwa zaidi ya miaka 7, mtoto yule atakuja kukushinda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na kusema, wadribuhum alaiha li'ashri sinin, na muwachape watoto hao juu ya kuiacha swala wakiwa wamefika umri wa miaka 10. Ma'al asafi shadid, jiulize wewe kama baba, jiulize kama kiongozi wa familia, Lini uliwahi kumchapa mwanao kwa sababu ya kuacha ibada ya sala? Wazazi wengi tunawaadhibu watoto wetu kwa sababu ya yani kwamba tumekosewa mambo ya kilimwengu. Mtoto anaangalia TV, bahati mbaya TV imeungua na anajulikana ni fulani alikuwa akiangalia TV. Likulli shay'in ajal, kila kitu kina wakati wake jamaa wa kuharibika. Lakini ilikuwa ni sababu mtoto yule hatoachwa bure bure, lazima mzazi atamtia fimbo. Kwa sababu gani? Kesho usifanye mambo ya kiholela ukachoma TV ninapoitengeneza. Mbona leo hatuwachapi watoto wetu wanapoacha ibada ya sala? Baba anaingia ndani ya nyumba wala hataki kujua mwanangu amesali, mke wangu amesali, wala hataki kujua. Yeye anaingia, anachouliza ni chakula. Baada ya kula anaoga, anatafuta pengine ni kochi, anakaa anaangalia TV, au amechoka anatafuta kitanda. Akitoka baba ni saa 12 alfajiri, akirudi ni saa 4 usiku, wala haonani na watoto wake. Unatarajia watoto hawa watakuwa ni watoto wa aina gani? Wadhribuhum alaiha li'ashri sinin, wachapeni watoto wenu wanapoiacha swala wakiwa na umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na muwatenganishe watoto wa kiume na wa kike katika upande wa malazi, katika upande wa sehemu za kulala wanapofika umri wa miaka 10. Watoto wanapofika umri wa miaka 10, awe wa kike na wa kiume, wanalala sehemu moja kwa sababu umri wao ulikuwa mdogo. Wanatakiwa wakifikisha umri wa miaka 10, wa kike alale kwenye rumu yake na wa kiume alale kwenye rumu yake. Kwa sababu gani? Wakati kama huu tayari miaka inaposogea na kupiga hatua, kuna baadhi ya hisia kwa mtoto wa kike na wa kiume zinatengenezeka ndani ya mili yao. Sasa wanapoachwa wakilala pamoja watoto hawa, huenda kukatokea kubakana, huenda wakatokea kumkosea Allah jalla fi'ala. Na ndio maana leo tunasikia story ya kwamba fulani kalala na dada yake. Kwa nini amelala na dada yake? Ni kwa sababu tangu wakiwa wadogo mpaka wamebaleghe hawajatenganishwa katika malazi yao. Ikafikia mahala hisia zikaamka kwa mtoto huyu na hisia zikaamka kwa mtoto huyu, na sheitani kaingilia kati, ikawa watu wale ni wenye kufanya mapenzi na ili hali ni ndugu, maskini ya Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wafarriqu bainahum fil madaji'i, waepusheni watoto wa kike na wa kiume wanapofika umri wa miaka 10 katika malazi. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 495. Sheikh Albani kaisahihisha fi hijabi almar'ati, utaipata kwa nambari 22. Wakadhalika muamalatuka lizaujatika ibadatun aidan, na vile vile kujumuika, kutangamana, kuishi na mke wako wewe mume ni ibada. Yale maisha ambayo mimi na wewe tunayaishi na wake zetu, yale ni ibada amama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa wake zangu. Maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa muongozo, anatoa mafundisho. Kila ambaye amejaliwa kuoa mke ndani ya nyumba, basi anatakiwa awe ni mbora kwa mke wake na awe ni mbora kwa wanawe, kwa ufupi kwa familia yake. Awe anaishi nayo kwa uzuri familia ile, awe anaishi na mke wake kwa uzuri, atoe matumizi kama yanavyotakiwa, iwe amani kama inavyotakiwa, uwepo upendo kama inavyotakiwa ndani ya nyumba ya mke kama yule. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3895.
Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3314. Inna nafaqatika ala ahlik, hakika lile jambo la kumhudumia mke wako, au hakika lile jambo la kuihudumia familia yako, sawaan akanat fil maakali wal mashrabi, sawa familia yako unaihudumia kwa kuipa chakula kizuri na kuipa kinywaji kizuri, au isakani, au ukaiweka kwenye nyumba ambayo ni nzuri, au libasi, au familia ikawa unaivisha mavazi yaliyokuwa mazuri, au ghairihi, au ikawa ni mambo mengine kinyume na haya, innaha ibadatun wa ajrun wa sadaqatun, hakika hayo unayoyafanya ni ibada, pili una malipo kwa kuyafanya hayo, tatu ni sadaka ambayo unaitoa kwa familia yako. Ya salam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man anfaqa nafaqatan, yule ambaye mwenye kutoa matumizi ndani ya nyumba, ala ahlihi, kwa mke wake au familia yake, wa huwa yahtasibuha, na yeye anatarajia kulipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kanat lahu sadaqatan, hiyo inakuwa kwake yeye ni sadaqa. Mke wako amekwambia, mume wangu, leo watoto wako wanatamani biriani, wanatamani pilau, wanatamani chipsi kuku, ukaamua kwenda kuihudumia familia yako kwa kile walichokihitajia familia yako, unapata malipo. Pia ni ibada na ni sadaka ambayo unaitoa ndani ya familia yako. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5351. Muslim kaipokea kwa nambari 1002. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 402. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, arba'atu dananir, dinari 4. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dinari ni pesa za Kiarabu au ni pesa za Uarabuni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dinari 4, dinaran a'taitahu miskinan, dinari moja ukaamua kuitoa sadaka ukampa maskini. Wa dinarun a'taitahu fi raqabatin, dinari ya pili ukaitoa ukampa mtumwa kama sadaka. Wa dinarun anfaktahu fi sabilillah, na dinari moja ukaitoa kuchangia katika njia ya Allah jalla fi ula, imma katika jihad ama katika jambo lolote ambalo lipo katika njia ya Allah jalla fi ula. Wa dinarun anfaktahu ala ahlika, na dinari ya nne ambayo ukaamua kuitoa kama matumizi kwa mke wako, kwa familia yako. Afdaluha alladhi anfaktahu ala ahlika, katika hizo dinari nne bora zaidi na nzuri zaidi na inayopendeza zaidi ni ile ambayo utaitoa kwa ajili ya matumizi ya familia yako. Amekuja maskini ukampa 1000, amekuja mtumwa ukampa 1000, amekuja labda msafiri yuko katika njia ya Allah, tuelewana vizuri, anaomba msaada kwako ukampa 1000. Lakini 1000 nyingine ukaamua kununua chakula ukenda kulisha familia yako. Wallahi hizi tatu zote hazina ubora kama ile ambayo utaitoa kwa ajili ya kuiangalia familia yako. Lakini leo maal asafi shadid, angalia familia zinavyohangaika leo. Baba anaamua kukaa ndani ya hoteli, anaagizia chakula anachokipenda, anapiga chakula kile, akitoka ameshiba, akija nyumbani anauliza kwa kejeli mke wake, aya niambie watoto wamewapikia nini?
Mume wangu mpaka sasa hatujapika. Aya, chukua hiyo shilingi 100 hapo, kanunue omena na tomato, unga si upo, pikeni ugali. We ni baba wa aina gani shekhe? Baba ambaye hauna ghera, hauna wivu, hauna uchungu na familia yako. Kumbe unapoteza ujra, kumbe unapoteza ibada, unapoteza sadaka kwa kuto kuisaidia familia yako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 995. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 878.